Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Nimekuwa nikitokwa na damu kwa mwaka mmoja. Ndio damu.
Una bleed.
Na bleed, but inatoa baadaye, inatoa nyama nyama.
Toka sasa. Nakausha kila mauti. Nakausha na maji ya Jesus Christ. Kuvuja na damu kuanzia sasa navyoongea na wewe inakauka.
Amen. Nimepona.
Umepona?
Sioni damu tena. Niliamka leo nikiwa mzima. Kujikuna.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Siku nne za udhihirisho wa nguvu za Mungu kwa watu wake. Sasa ni zamu ya jiji la Arusha. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kuhudumu kwa siku nne katika mkutano wa Injili utakaofanyika katika uwanja wa reli jijini Arusha.
Mizimu, achilia watu hawa.
Idols, let these people go.
Achilia taifa la Mungu.
Let go of the nation of God.
Achilia wana wa Mungu aliye hai.
Let go of the people of the living God.
Huna mashtaka tena juu yao.
No longer hold accusation against them.
Achilia
Mkutano huu utafanyika tarehe 11 hadi tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025. Muda ni saa 8 kamili mchana na kuendelea. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndiyo, vifungo vigumu vitafunguliwa, magonjwa sugu yatapona, laana zitaondoka, roho za mizimu zitaharibiwa, wasioweza kutembea watatembea, mikandamizo ya adui shetani itaondoka na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mamlaka mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe kuharibu utawala wa adui shetani na kurudisha baraka zilizoibiwa kwenye maisha yako.
wale waliokushika wanaondoka sasa. Yes, unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine. Bwana anabadilisha anga lako.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mkuu wa uzima. Waimbaji mbalimbali watakuwepo pamoja na Vuka Yordani Kwaya kutoka jijini Arusha. Mawasiliano ni 0782550710 na 0745489440. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine.
Jina lako Yesu.
Haleluya. Yesu asifiwe. Nataka kuongelea juu ya utawala. Utawala wa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Ukitaka kutawala ambao ni Mungu mwenyewe, anafanyaje? Na utawala wa shetani akitaka kutawala anafanyaje? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 10. Nasema hivi: nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Mwana-kondoo anamaanisha nini? Anamaanisha Yesu Kristo, si ndiye? Amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Kwa hiyo hapa tunamuona Yesu kabla hajazaliwa katika mwili wa damu na nyama, tayari kwenye ulimwengu wa roho alipitia kwenye msalaba wa kuchinjwa akashinda, na ndio maana alipokuja kwenye mwili wa damu na nyama naye akaja kufanyaje? Akashinda mauti na kuzimu. Sema amina. Mstari wa 7, akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, Kwa kuwa ulichinjwa, angalia neno hili, kwa kuwa ulichinjwa wakati uliopita, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Huu ni utawala wa Mungu na kanisa lake na watumishi wake. Mungu tayari alishafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Amesharatibu kila kitu, sio anaratibu sasa, amesharatibu kila kitu. Maana yeye ni Mungu anayejua nyakati zote tangu mwanzo. Ndio maana anasema kabla halijatokea na wapasheni habari. Yeye ni mwanzo na nini? Na mwisho. Kwa hiyo kanisa limepewa kutawala katika ulimwengu wa roho. Likishindwa kutawala katika ulimwengu wa roho, adui atatawala. Na adui akitawala kwenye ulimwengu wa roho, watu wanapata shida. Kwa hiyo kanisa linatakiwa lijitambue kwamba limepewa mamlaka ya kutawala katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio linaweza kaamua hatima kwamba kitu gani kipite, kitu gani kisipite. Tunaenda sawa? Angalia. Biblia inasema ukawafanya, sio juhudi yako. Mungu anawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sema amina. Huo ni utawala wa nani? Wa Mungu na kanisa na watakatifu wake. Lakini katika mwili wa damu na nyama unawaona hawana cheo chochote kibinadamu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ndio ambao ni makuhani, ndio wafalme, ndio wenye mamlaka, wanaamua hatima. Kama Mungu anavyoamua hatima ya nchi, ndivyo ambao wanapaswa kuelewa. Hebu sema amina. Tuone pia utawala wa shetani. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Tunaweza tukasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tumuone shetani naye anapeana nguvu ya kutawala. Nasema hivi: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Mnyama huyu anapewa nguvu na nani? Na joka. Joka ni nani? Ni shetani. Tunaenda sawa eh? Mstari wa 3, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikastaajabu mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Unaona Yesu anavyorudiwa hapa, aliyechinjwa zamani. Mstari wa 9 sasa, mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hata ndipo penye subira ya imani ya watakatifu. Hebu sema amina kama unanielewa. Huu ni utawala wa adui. Utaujuaje utawala wa shetani na utaujuaje utawala wa Mungu? Utawala wa shetani umewekwa wazi hapa. Utawala wa shetani kazi yake unasema ni kumwaga damu. Kwa hiyo unapoona mwagaji wa damu ni ishara ya utawala wa mnyama, ni roho ya yule nani? Mnyama anayetoka wapi? Kuzimu. Hebu sema amina kama unanielewa. Na mnyama ameachiliwa tangu Kristo alipokufa msalabani. Inaitwa roho ya uasi, inatenda kazi hata sasa.
Kazi ya huyu mnyama ni spiriti, na watu wasipoielewa kwenye ulimwengu wa roho watashindana katika ulimwengu wa damu na nyama, na yule mnyama ataendelea kutawala na kumiliki na kutoa matokeo. Matokeo gani? Biblia inasema lengo lake anataka asujudiwe huyu mnyama. Alafu anasema ananena maneno ya kufuru na amepewa uwezo wa kufanya kazi miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu, na tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, mstari wa 7. Na uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Hapa anaongelea juu ya dunia yote. Hii roho inapoachiliwa, kazi yake kubwa, wasipoielewa watu wa Mungu waliopewa dhamana na Mungu, wataona matokeo ya ile roho kuwashinda. Maana ni roho inapaswa kuijua katika ulimwengu wa roho, kama vile kanisa lilivyojua kwamba limepewa uwezo wa kuwa ufalme, mamlaka, nao wanamiliki juu ya nchi. Matokeo ya kumiliki juu ya nchi maanake ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike kama anavyofanyika mbinguni, yafanyike na hapa duniani. Maana yake nini? Leta mazingira yale ya kimungu mbinguni yatokee duniani. Hayawezi kutokea kama kanisa halijaelewa kwamba limepewa mamlaka gani. Kanisa limeelewa limepewa mamlaka gani, haliwezi kushindana kwa jinsi ya mwili, litashindana kwa jinsi ya roho. Likishinda zile roho kwenye ulimwengu wa roho, matokeo yake yatatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Watamuona Mungu anatawala na amani na utulivu vitakuwepo hata kama hawataki. Kutokuelewa roho hii inavyofanya kazi, utashindana na wanadamu na matokeo yake yanaposhindana katika mwili. Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo utashindwa na ile roho. Ndio maana roho ya mchawi, Agano la Kale walisema usimwache mchawi akaishi. Waliwaua wachawi, ile roho ikahamia kwa mtu mwingine. Wanamuua huyu, inahamia kwa mtu mwingine. Kwa sababu gani? Roho inatakiwa ishindaniwe katika ulimwengu wa roho, ndipo unaweza ukaiua ile roho ikaondoka na watu wakabaki salama, na sio watu kuingiziwa na roho ya uchawi. Ishara hii roho ikiachiliwa kuzimu, inaweza ikafanya maagano na watu wachache wenye tamaa zao, lakini wanamleta shetani, na wanapomleta hata wao wanashangaa. Wanapofanya maagano, ile roho inakuja kukaa kwenye anga. Inapokaa kwenye anga imepewa kibali. Inapopewa kibali, kazi yake ni kusababisha accident. Inasababisha watu kuuana, inasababisha watu kukatana, inasababisha watu kugeukana. Mtafanya mashauri moja mpaka mwisho, hamtapata suluhu. Inahitajika kanisa lielewe kwamba wao ni wafalme, ni makuhani, wanatawala juu ya nchi kwa jina la Mungu wetu. Kuishughulikia ile roho kwenye ulimwengu wa roho na kuipiga na kuiondoa kwenye mipaka, ndipo utulivu wa Mungu utakuwepo. Hata kama watu ni majambazi, watu ni wabaya, ghafla fahamu zao zinageuzwa na Mungu. Mungu anatawala na kila kitu kinatiishwa. Na ni roho ambayo ni alama ya chapa ya namba 666, 666, roho ya mpinga Kristo. Watu wengi hawajui inavyofanya kazi. Imeachiliwa, iko kama mbwa mwitu. Ikigeuka nataka kukuraua. Ni spirit. Ikigeukana ndoa kwa ndoa, watu wanaona kama vile hawajawahi kupendana, wanauana. Ni spirit. Ni roho ya mnyama. Asikiaye nafahamu. Mnyama ni kiumbe, nyoka ni kiumbe, ni mifano ya Mungu anayesema kitu gani roho hiyo itaenda kukalia. Roho ya shetani iliwahi kukaa kwa nyoka. Mpaka leo Mungu anapoilani anasema nyoka, kwa sababu alimtumia nyoka zamani ile roho kuingia kufanya uharibifu wa kuasi Adamu na Eva. Lakini ilikuwa sio yule nyoka, ni shetani. Kwa sababu spirit haionekani kwa macho ya damu na nyama, inaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo roho inaweza kumvaa mnyama. Ndio maana roho ya Mungu pia ilimvaa mnyama anaitwa punda, na ikasema. Roho Mungu aliweza kumvaa kunguru akamhudumia Elia. Kwa hiyo anaposema ikamkalia mnyama, maana yake anaweza kumkalia mwanadamu, ikafanya naye maagano. Na ishara ya utawala huo ni kuua, kumwaga damu Ndio sadaka zake, na imetanda kwenye maanga, na kazi yake hata watu wanashangaa inavyofanya kazi. Lakini tena niwaambie, kanisa la Kristo linapaswa kuinuka. Hiyo ni spirit tu, na tumepewa mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu kanisa la nchi yote duniani bado liko duniani. Lingekuwa limenyakuliwa, hii roho ndio itakuja kufanya kazi kwa viwango vya ajabu sana. Itaamuru hata moto utashuka kutoka mbinguni. Lakini maadamu kanisa la Kristo liko duniani, kanisa lina uwezo wa kustopisha hii roho ikanyamaza kimya na ikaondoka, na watu wakakaa salama. Shetani hatakagi amani, hana sifa ya upendo. Maadamu kanisa liko duniani, nataka nikupe siri, shetani hawezi kabisa kuharibu nchi, hawezi kabisa kuharibu familia, hawezi kuharibu kabisa huduma. Ina matisho. Biblia inasema kama simba angurumaye hutafuta mtu ammeze. Kwa nini angurume? Yuko wapi simba halisi wa kabila la Yuda? Anaitwa Yesu Kristo. Alishinda mauti na kuzimu. Kwa nini awe shetani kama simba? Kama simba sio simba, yuko simba wa Yuda. Sikiliza, soma Biblia yako katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2, tuanzie ule mstari wa 3, nikuonyeshe hii roho watu wakiielewa kwenye ulimwengu wa roho, kazi yake imeisha. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu ukafunuliwa, yule mtu wa kuasi. Yule mnyama hapa anaitwa mtu wa nini? Mwana wa uharibifu. Yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Kule kwenye Ufunuo si tuliona hivyo eh? Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, kujionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu. Maana yake anataka hiyo roho iabudiwe. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi niliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Mstari wa 8, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwako kwake. Kwa kumwangamiza si kwa upako, kwa ufunuo wa Mungu mwenyewe kujifunua. Hapo anamaanisha nini? Anamaanisha kanisa maadamu liko duniani linaweza likamzuia mnyama asitawale wala asimwage damu katika nchi, katika watu. Kanisa la Kristo ndilo ambalo Mungu ameliweka, atalitumia kanisa kuharibu ufalme wa adui, na ufalme wa Mungu utaitwa na kanisa utawale juu ya nchi, na wanadamu wote bila kujali dhehebu lao watakaa salama, kwa sababu kanisa linaelewa nafasi yake. Likishaelewa position yake, kanisa liko salama, nchi iko salama, watu wako salama. Tunapaswa kufanya nini sasa? Tunapaswa kumpinga shetani tukiwa thabiti katika imani. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Maanake alikuja saa ngapi? Huwa anakuja kwa kuiba. Mnaona ishara zake, mnapanda kwenye ulimwengu wa roho, alafu Mungu anafungua macho yenu, mnaona waziwazi. Mungu anawaambia sasa ni saa yako, pigana vita. Unapopigana majeshi ya malaika naye yanashuka kuwapinga, naye atakimbia. Nataka nikwambie roho ya mnyama ya 66 haitatawala nchi, haitatawala watu, itakimbia. Omba kwa ajili ya nchi. Kataa roho ya mauti na kumwaga damu. Kumbuka, unapoomba tunaomba kwa uongozi wa Mungu, na Mungu atashusha malaika kutoka mbinguni, ataharibu kila mbinu ya yule adui nyoka. Haribu roho ya mnyama aliyepewa nguvu na yule joka. Haribu hiyo roho ya yule mnyama anayeleta mauti na umwagaji wa damu. Kataa umwagaji wa damu Tanzania. Kataa umwagaji wa damu juu ya taifa hili unaosababishwa na yule mnyama.
Ni ile roho ya kutoka kuzimu iondoke kwenye anga la Arusha, iondoke kwenye anga la Tanzania, iondoke kwenye anga la kila moja, iondoke kwenye anga la kanisa, iondoke kwenye anga la nchi. Haribu hiyo roho ya mnyama. Ng'oka, ng'oka roho ya mnyama. Tunaondoa uhalali wowote uliopewa na yule joka juu ya taifa, juu ya anga. Na haribu hiyo roho ya mnyama, roho ya kuua, roho ya kumwaga damu, roho ya mauti. Ondoka kwenye anga la Tanzania, ondoka kwenye anga la Tanzania, ondoka kwenye anga la Watanzania. Tunafunga roho ya mauti na kumwaga damu. Damu haitamwagika tena. Damu haitamwagika barabarani, baharini, angani, njiani, kwenye familia, kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa limepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Haribu ya roho ya mauti inaleta kumwaga damu juu ya watu wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Bwana akukemee, Bwana akuangamize wewe nyoka, Bwana akuharibu wewe nyoka. In the mighty name of Jesus. Na wewe mnyama uharibike kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye mkoa wa Arusha na mikoa yote ya Tanzania na nchi yote ya Tanzania. Naachilia damu ya Yesu na mkono wako kajidhihirisha Bwana. Napigana vita pande zote nne, napigana vita pande zote nne, asema Bwana. Napigana pande zote nne, asema Bwana. Mimi ni Mungu zaidi yako, hakuna mwingine. Mimi nitanena na hakuna atakayezuia. Watu wangu wametishwa, watu wangu wamesinyaa, watu wangu wamekuwa kama si kitu. Nimeshuka mimi Bwana, Bwana wa vita. Nilikuwepo tangu misingi ya ulimwengu haijakuweko. Mimi ni mfalme juu ya wafalme. Mimi natawala toka mwanzo na hata vizazi vijavyo. Mimi ni niko ambaye niko, niliyemtokea Musa akakomboa wana wa Israeli. Nitaikomboa taifa la Tanzania na wala hakuna atakayeweza kunizuilia, maana mkono wangu umeridhia juu ya nchi hii, umeridhia juu ya taifa hili, asema Bwana wa majeshi. Nitasimama katika nafasi yangu, katika zamu yangu, nanyi mtaona kwa macho yangu nikipigana juu ya taifa, nikipigana juu ya kanisa, asema Bwana. Na wote walioinuka kinyume changu wakatumia jina langu, asema Bwana, hawatakuwa kitu mbele yangu, asema Bwana wa majeshi. Dunia itajua mimi ni niko ambaye niko, na hakuna atakayezuia mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, nani atakayezuia? Nami nauliza, mnyama ni kitu gani mbele yangu? Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, asema Bwana wa majeshi. Kuna watu ambao utawala wa mnyama kwenye anga umesababisha watu wengi wamepita pagumu, na wengine ni wagonjwa, wengine ni wagonjwa, wamejaa mauti na wanapita kwenye mambo magumu sana. Magonjwa ya mauti ambayo yameachiliwa na yule mnyama, lengo lake ni kuua na waue na uchumi wako. Ninaamuru kutoka sasa kila ufalme wa yule mnyama aliyekaa kwenye anga lako na kusababisha udhaifu wa viungo, kusababisha mateso ya tumbo, kusababisha kutokwa na damu kusikokoma, majini imeamriwa kunywa damu ya mwanamke huyu, na kila wakati anaingia bleed, na kila wakati anaenda kwenye mzunguko wake. Ninaona nyoka akiwa tayari kunywa damu. Amekaa miaka mingi tangu ulipoinuliwa ukiwa msichana mdogo. Hiyo roho ninakuamuru kutoka sasa, ninakutenga kwa nguvu ya jina la Yesu. Achilia mwanadamu huyu. Come out. Kuna watu wamelipa pesa na wako tayari kuua watu wasio na hatia. Hiyo roho nasema naigeuza, hata kama wewe hujui hiyo damu.
Wenyewe nageuza ule uteka, mauti iliyokusudiwa iondoke kwako. Come out. Mauti ya kuparalyze, mauti inayobana kifua chako, enyi malango ya kuzimu, achilia mwili huu, achilia mbavu zake, achilia koo lake, achilia jicho lake. Waliouawa macho ya rohoni, ninaamuru kutoka sasa hilo giza liondoke, lililosimama mbele yako kwa miaka mingi, na haribu hilo giza, lirudi kuzimu, liachilia macho yako ya rohoni. In the mighty name of Jesus. Come out. Naona jeshi la wachawi, jeshi la yule nyoka, waliona kipawa chako, waliona kipaji chako, wanakufuatilia ili wakunyang'anye. Ninaamuru hilo giza lirudi lilikotoka. Hilo giza lililozuia macho yako ya rohoni, hilo giza lililozuia macho yako ya kutokuona, come out, come out. Hautaenda kwa hisia tena, utaenda kwa neno la Bwana, utaenda kwa kuona. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, na achilia nuru ya Kristo kwenye macho yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamelogwa maisha yao, ndio maana hata kwenye mabega yako unaona unabeba kitu kizito. Mabega yanauma, mabega yanaumia, mabega yanachoka kuanzia kwenye shingo, unachoka. Kila nguvu iliyokuloga, kila nguvu iliyopandikizwa juu yako na ivunjike kutoka sasa. Huo ufalme na upiga, urudi kwa maadui zako kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nafungua baraka zako, nafungua mali zako, ninakubariki kwa jina la Yesu. Na atakaye kulaani alaaniwe yeye. Ninatamka baraka, natamka mali, natamka miaka mitimilifu, miaka ya amani, miaka ya uzima, miaka ya kicheko, miaka ya kushinda zaidi ya kushinda, kwa nguvu ya jina la Yesu. Natamka kufunguliwa uchumi wako, kufunguliwa nafasi yako, kufunguliwa heshima yako, kufunguliwa kibali chako, in the mighty name of Jesus Christ.
Siku 4 za udhihirisho wa nguvu za Mungu kwa watu wake. Sasa ni zamu ya jiji la Arusha. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kuhudumu kwa siku 4 katika mkutano wa Injili utakaofanyika katika uwanja wa reli jijini Arusha.
Mizimu, achilia watu hawa.
Idols, let these people go.
Achilia taifa la Mungu.
Let go of the nation of God.
Achilia wana wa Mungu walio hai.
Let go of the people of the living God.
Huna mashtaka tena juu yao.
No longer hold accusation against them.
Achilia
Mkutano huu utafanyika tarehe 11 hadi tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025. Muda ni saa 8 kamili mchana na kuendelea. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndiyo, vifungo vigumu vitafunguliwa, magonjwa sugu yatapona, laana zitaondoka, roho za mizimu zitaharibiwa, wasioweza kutembea watatembea, mikandamizo ya adui shetani itaondoka na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mamlaka mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe kuharibu utawala wa adui shetani na kurudisha baraka zilizoibiwa kwenye maisha yako.
Wale waliokushika wanaondoka sasa. Yes, unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine. Bwana anabadilisha anga lako.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mkuu wa uzima. Waimbaji mbalimbali watakuwepo pamoja na Vuka Yordan Kwaya kutoka jijini Arusha. Mawasiliano ni 0782550710 na 0745489440. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine.
Jina lako Yesu,